Huyo Mwenyezi Mungu alimwakia watu magonjwa, alimwakia watu mateso, alimwakia watu njaa. Lakini alipowamwakia njaa kwa sababu ya ujinga na kiburi, Mungu huyo alikuja akaona ya kwamba si vyema ikakuwa namna hiyo. Ikabidi Mwenyezi Mungu mwenyewe akaona huruma, akawamwakia watu ngware. Baada ya kuwamwakia nyoka wa kuwauma, baada ya kuwamwakia ngee wa kuwauma, watu walitatizika, walipikwa na magonjwa na mateso, walipikwa na vita na visirani visivyofaa. Lakini mwisho God regretted and said that let me heal these wounds of this man. For that God akachukua ngware akawapatia wanadamu, akawaambia kuleni hawa wanyama, kuleni hawa wadudu, kwa kuwa nimewaletea wadudu wa kutisha, nimewaletea nyoka za kuwauma, nimewaletea ngee za kuwauma sababu ya kiburi. Lakini nimeona wengi wenu, wachache wenu mmenigeukia, mmenirudia, mnaniita Mungu. Sasa heri mkapone. Na hawa watu walipata kupona, watu walipata kuondolewa njaa, watu walipata kuondolewa dhiki wakiwa jangwani, wale waliokubali ya kwamba Nabii Musa ametutoa nchi ya Misri kwa sababu ya muujiza wa Mungu muumba, sio mwanadamu. Nami nawaambia ya kwamba haya mapiko tumepikwa sababu ya kiburi. Kama imeletwa na mwanadamu sijui, kama imeletwa na mtu tu wa kawaida sijui, kama imeletwa na mwanasayansi sababu yeye hajui Mungu sijui, lakini ninajua ya kwamba ni mapiko. Na kama ni mwanasayansi amepitiwa na mkono wa kusema ya kwamba jaribu hawa watu, sababu ni lazima ajaribu. Shetani anajua kazi yake, lazima ajaribu. Tunapoangalia katika ukuu wa malaika, malaika wote saba waliokuwa wakuu, si malaika tu mmoja peke yake alijitokeza akaanza kuleta maazi. Huyo malaika aliyejitokeza akaanza kuleta maazi. Wewe fikiria malaika kama Uriel, malaika Rafael, malaika Raguel, malaika Mikaeli, malaika Sarakeli huyo, malaika huyo ambaye alikuwa anaitwa Remiel, alafu na malaika wale ambao yule ambaye mtu amechua kabisa kuliko malaika mwingine anaitwa Gabriel. Wote hawa malaika saba kwa kazi ile ambao walikuwa wanafanya ya kumtukuza Mungu, kumwimbia Mungu na ukuu wote na mamlaka yenye Mungu aliwapa. Angalia tu malaika mmoja tu Sarakel akajitenga. Sarakel alipojitenga na huu ukuu wote wa malaika, alijiumbia ubinafsi wake. Alipojiumbia ubinafsi wake, angalia Pelfaka akatokea ndani ya Sarakel. Angalia Asaseli malaika mchafu akatokea ndani ya Sarakel. Angalia Kokapel wakatokea ndani ya Sarakel. Angalia wala Asmodeo wakatokea ndani ya Sarakel. Angalia hao Mamon wakatokea ndani ya Sarakel. Ukiangalia hawa Pisobad wakatokea ndani ya Sarakel. Wakaangalia hawa Leviathini wakatokea ndani ya Sarakel. Ofisi ya Sarakeli ikawa ni ya ofisi ya kuchukiza. Kati ya malaika saba, malaika mmoja akajitenga tu na akaunda kuharibu, akaunda kutatiza, akaunda kuangamiza, akaunda kuua, akaunda kukandamiza. Lakini malaika wengine hawa waliosalia sita wakapenda mwanadamu, wakapenda viumbe vya Mungu, wakapenda jua, wakapenda mwezi na nyota za Bwana, wakapenda bahari na mito, wakapenda miti na miche, wakapenda vyote viendavyo kwa uhai, havikutaka vikadhadharike. Hivi sasa mateso ile ambayo tunapata ni tunayapata kutoka kwa nyumba ya Sarakel, malaika aliyejitenga kwa wote wakuu wa malaika saba ambao waliwekwa katika malimwengu. Je, tujiokoe na nini ikapate kutuponya sisi wanadamu? Mtu tubu dhambi zako, mpende jirani yako, mpende mtoto wako, mpende mzazi wako, mpende yeyote aliye karibu na wewe. Mme mpende mke wako, mke mpende bwana yako, usimuone kama si kitu, hata awe ni mlevi wa aina ya namna gani, awe ni mwendazimu wa aina ya namna gani. Mungu alikuchagulia ile nyumba, ipende ile nyumba, iombee ile nyumba, mwombee yule mtu akamrejelee Bwana. Ndio siku yangu ya leo.
Ambayo ilikuwa ni siku ya kuwahudumia watu. Nimewahudumia nyinyi wote kwa ujumla mahali ambapo mko. Haikuwa na lazima ufike kanisani. Nikiwa hapa tu peke yake, nimemaliza hiyo kazi kwako mahali ambapo umenitazama. Nimemaliza hiyo kazi kwako mahali ambapo umeniangalia. Nimemaliza hiyo kazi kwako mahali ambapo uko unatenda kazi yako. Nimemaliza hiyo kazi kwako mahali ambapo unafanya biashara yako. Kwa sababu una imani. Imani hiyo yako ulio nayo ikakufungua siku ya leo. Imani hiyo yako ulio nayo ikakuponye kutoka kwa kile kitanda cha magonjwa leo. Imani hiyo yako ulio nayo ikakufungue zile pingu za kesi ile ambayo ulisindikishiwa na ukawekiwa tu na ukafungwa bila kujua. Imani ile ambayo uko nayo ikamponya yule mtoto wake aliye nje ya nchi ya Kenya, yule ambaye yuko mbali na nchi ya Kenya, akawaokoe wale watoto wasiambukizwe na ile mdudu korona na wakapate kupona. Tuje tusalamiane tena kama awali ninapoomba. Mwenyezi Mungu Baba, wewe ni Mungu mwenye rehema tele juu na chini ya mbingu. Nakurudishia shukurani kwa kutupa uzima huu tangia usiku uliopita. Wengi walilala kama wafu, ukawaamsha. Hivi sasa wako hai. Wanapokushuhudia na kulisujudia jina lako, tunasema ni asante. Tunasema asante kwa kazi yote ambayo ametutendea. Nasema asante kwa wingu lako unalotupa, unayotanda kwa ajili ya maisha tuliyo nayo. Upepo wako unapovuma tunafurahia. Nayo wingu lako linapotanda tunalifurahia. Dunia inapochanganyikiwa tunakurejelea kwako Yesu kwa ajili ya msamaha. Wana wamekosa mwelekeo, wamehaini, wamemwaga damu, wamejinai jina lako, wameungamia miungu na mapepo na visirani. Twaingia kwako Yesu kwa ajili ya msamaha. Najua haya yote ni mateso ya kuandama wana katika maboma, ikiwa ni miandamo ya visa vya damu ya wana walikufa ndani ya giza, ikiwa ni mapepo ya giza yanayoweza inuka na kuanza kuandalia wana maisha yao yasiyoeleweka, kuwazika kuzimu wakiwa hai pamoja na vinyako vya vitisho, mahoma zao na malaria zao, vitisho vyao na ugonjwa wa maziwa wa sukari yao, vitisho vyao na saratani zao za mwili na korona zao, vyote navikuza, vikuza na ving'oa na sindikisho lao, ninaving'oa na vishindo vyao, ninaving'oa na mateso yao, ninaving'oa na viini vyao, ninaving'oa na vivunja na vibomoa na vikemea kwa damu ya Yesu Kristo. Haya ni mapepo ya giza, yote ninayang'oa na kuyaua, na yaharibu, na yabomoa, na yakemea kwa damu ya Yesu Kristo. Uliye mtakatifu, wana hao wote na wakabidhi kwako mikononi. Serikali zote, viongozi wa mataifa na wakabidhi kwako miguuni. Wamekosa mwelekeo, lakini mwelekeo mwema utoke kwako, sababu yeye ni mfalme. Tuendelee hapo tamatisho, atakuwa mtetezi mwema. Wajalie neema wote watafutao huduma kwa siku njema ya leo, kwa makanisa na dini zote wanaotafuta huduma kwa siku yao ya leo. Yesu pate kuwapa uzima, wajalie neema, wape baraka zako. Asante kwa wema na baraka. Kwa Yesu ninaomba. Najua ya kwamba maombi hayo yamefikia kila mmoja, nao kwa siku ya leo ya Jumanne ya huduma, mkabarikiwe nanyi nyote.